Majonzi, kilio na hasira za mzazi aliyefiwa ndio taswira iliyotambulisha shule ya Moi Girls asubuhi ya leo baada ya mkasa huo wa moto kuripotiwa.
Pole sana. I know what you're going through. I'm also a parent.
Mamia ya wazazi na jamaa za wanafunzi walifika hapa kujua yaliyojiri. Wanane kati ya zaidi ya wanafunzi 300 wenyeji wa bweni la Kabarnet wakapoteza maisha yao baada ya kuteketea wasiweze kutambulika. Wengine zaidi ya 50 walinusurika na kufikishwa hospitalini kwa matibabu ya dharura.
We so far have received 51 casualties in our facilities. We served 40 of them as outpatient and discharged them to go home. We admitted 11 of them. Two of them had over 50% burns. One of them is here with us, who had about 66% burns, but is in a stable condition.
Ni mkasa uliosababisha shule hiyo kufungwa mara moja ili kuharakisha uchunguzi.
We have decided to close the school for 2 weeks so that we allow you to settle down and come to terms with what has happened before you can continue with your studies.
Rais Uhuru Kenyatta alituma risala zake kupitia vyombo vya habari na kusema kuwa anaomboleza na jamii zilizoathiriwa huku akiwatakia afueni ya haraka manusura. Aliahidi kuwa uchunguzi utafanywa na hatua mwafaka kuchukuliwa. Viongozi mbalimbali walifika katika shule hii kutoa risala zao kwa familia zilizoathirika sawa na kutoa mwongozo wakati huu wa msiba.
Tunawaambia poleni sana kama Wakenya wakati huu. Hii ni ajali mbaya zaidi ambayo imetupata sisi.
On behalf of all the residents of Nairobi County, on behalf of my county government, I wish to convey my condolences to all the bereaved families. May the Almighty God rest the souls of all the deceased in eternal peace.
Hali ya wasiwasi ilitanda wakati ambapo wanahabari na raia wengine walipofukuzwa kutoka shuleni humo. Hatua hii ililenga kutoa fursa kwa wazazi waliokosa wana wao kutazama miili ya waenda zao, na hapo ndipo vilio vilizidi. Duru zinaarifu kuwa miili hiyo minane ilisafirishwa hadi hifadhi ya maiti ya Chiromo kwa uchunguzi wa DNA. Ni mkasa ambao umewacha wadau na maswali chungu nzima. Je, nini huenda ikawa kilikuwa chanzo cha moto huu? Na ni wanafunzi wangapi walikuwa bwenini wakati wa mkasa huu kutokea? Na je, huenda huu ni mkasa ambao ungeweza kuepukika? Uchunguzi bado unaendelea. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi, Nairobi.